1,271.
Gavana wa zamani wa Lagos Bola Tinubu ameshinda mchujo wa urais wa mwaka 2023 wa chama tawala cha Nigeria na sasa anatarajiwa kupambana na gwiji mwingine wa siasa za Nigeria, Atiku Abubakar, mgombea wa chama kikuu cha upinzani.
It is a difficult thing to run for president.
Ni jambo gumu kugombea urais. Ushindani mkali mlioutoa ulikifanya chama chetu kuwa na nguvu zaidi na kunifanya kuwa bora zaidi. Mimi ni mtu bora. Nimenyenyekea na kuwashukuru nyote wagombea wenza.
I'm a better man. I am humbled. I'm grateful to all of you.
Wapiga kura katika nchi hiyo yenye watu wengi zaidi barani Afrika wanatarajiwa kupiga kura Februari 25, huku Rais Muhammadu Buhari akistaafu mwishoni mwa muhula wake wa pili kama ilivyoainishwa katika katiba. Usalama utakuwa swala kuu katika uchaguzi huo, kwani nchi hiyo inakumbwa na ghasia za kila mara kutoka kwa wahalifu na wanajihadi. Mauaji ya Jumapili ya watu 22 katika kanisa moja kusini magharibi mwa nchi, katika eneo ambalo halijaathiriwa na ghasia, lilikuwa ukumbusho wa hali tete iliyoko nchini humo. Tinubu alishinda kura 1271 kulingana na hesabu ya kura kutoka kwa wajumbe 2300 wa chama cha APC. Ushindi wa Tinubu unaonyesha ushawishi wake mkubwa nchini Nigeria, ingawaje bado siasa zake ni za utata.
Those who did not support me,
Wale ambao hawakuniunga mkono, hamna cha kuogopa, sina chuki dhidi yenu.
no grudges and grievance on those who were already building the coffin of APC.
Na wale ambao walikuwa tayari wanajenga jeneza la APC, aibu kwao.
Shame on them.
Chama chetu kiko hai.
Our party is alive.
Mara tu matokeo yalipotangazwa, makumi ya wafuasi wake katika uwanja huo walisherehekea ushindi wake kwa furaha. Tinubu mwenye umri wa miaka 70 ni Muislamu na alikuwa akikabiliana na wagombea wapatao 20 akiwemo makamu wa rais Yemi Osinbajo. Maureen Medza, Mwanzo TV.